Naitwa Baghdad BHHDAD, sura mpya, miguu ya zamani, bodi ya gari, spidi ya ndege, matairi ya bodaboda, lakini leseni yangu ni ya guta. Wengi sasa hivi wanajua kama Baba Kylie. Idea za zamani ni kubwa kuliko idea nyingi ambazo ziko sasa hivi, ingawaje zipo nyingi ambazo tunaweza kuzifanyia na new era akaweza kuandika ngoma nyingi kali, lakini ukisikiza ngoma za zamani pengine zilikuwa zina idea kubwa ambayo haikufanyiwa kazi kubwa ambayo kama mziki ambapo umefika sasa hivi. Ukiangalia idea kama Nikusaidieje, unatamani hata ingekuwa imetoka mwaka 2016. Na ukisikiliza pia unamsikia P kama amefanya juzi tu, na ukimsikiza pia Profesa aliongea vitu kama ambavyo vimetokea juzi kati, lakini kuna vingi ambavyo vilikuwa vipo. Kwa mfano zamani kulikuwa mna utapeli wa Insta, ina maana ushamba wa zamani ulikuwa mtu anaweza kuweka viatu kwenye friji, lakini ushamba wa sasa hivi umekuwa tofauti. Ushamba wa sasa hivi dem labda anaweza akawa juu Instagram na kitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nimepata idea kubwa zamani ambazo ziliwahi kufanyika na zikahit, ambazo pengine sasa hivi zinaweza kutengeneza pesa kubwa. Tunakuonyesha heshima ya muziki wa Bongo Fleva ulipotoka na ulipo na mpaka unapoelekea. Ya idea inakuwa ni ile ile, beat na sample ile ile, na chorus kama iliimbwa inakuwa ni ile ile, lakini tunachokibadilisha ni kwamba verse. Kwa mfano nimerudia zamani ya Q Chief, ilikuwa inaimba, anaimba alikuwa yuko yeye na Jide, ila mimi nimerudia kwa kuchana, alafu chorus kaimba mtu mwingine, lakini chorus ni ile ile zamani. Mimi nachochukua either nachukua quote chache sana za mtu. Kwa mfano kwenye mtazamo nimechukua quote ya kama una kipaji kwa nini ufe na njaa, kama unapata moja kwa nini usipate 100. Nimechukua quote chache. Ukiangalia kwa Liombi kachukua ile kwamba underground wanafanya rap inang'aa. Kwa hiyo tunachukua quote chache sana ambazo pengine zamani ziliongelewa lakini zinaweza kufanya vizuri hata kwa sasa hivi au zinaendana na uhalisia wa maisha ya sasa hivi. Ambayo sijairudia mpaka sasa hivi ni track ya marehemu Albert Mangwair, lakini wengine wote nimeshawafikia. Kwa mfano Lea Duli, nimeongea na Duli, Afande Sele nimezungumza naye kwa ajili ya mtazamo. Professor J kanipa bless zote kwa ajili ya track zake zozote ambazo nataka kurudia. Nilifanya Nikusaidieje, nikamtumia kwenye WhatsApp kwa sababu alikuwa bungeni. By then aliniambia, yani hata kama ukitaka kurudia albamu yangu nzima, go ahead, muone P, malizana naye, mbona bless. Kwa mimi upande wangu nimekupa bless. Kwa hivyo mimi nimefuata utaratibu, nilikuwa naona watu wahusika. Hata kurudia ngoma ya Mbagala Diamond pia nilimfuata Tale, ingawa Tale alichomoa. Yeah, nilikuwa nataka kurudia track nyingi sana za zamani. Ya Diamond nilikuwa nimechagua Mbagala kwa kufanya chorus ile ile aimbe Raymond Tip Top, alafu mimi nitumie nafasi ya kuelezea Mbagala kivingine, lakini kwa upande wa verse za hip hop. Ila Tale alichomoa akasema kwamba mimi ni mchanaji, kwa hiyo siwezi kuingia hadi kwenye upande wa kuimba. Kiupande wangu niliona kama ameanza kuelewa kwamba hii project inaweza ikaja kupendwa, pengine wasanii wa kuimba pengine nao baadaye wakataka kuja kurudia ngoma kama ya Mbagala, alafu ikawa imekosekana nafasi kwa sababu Baghdad tayari alisharudia. Na nikaona si kitu kibaya, nikasema inshallah, nikaendelea na shughuli zangu.